Wikuna methambite mwisu na kume.
Maji ikapitia pale kwa choo sasa kanzu zikaingia hapa kwa kiwanja, maji ikaingia mpaka kwa supermarket ndani na ikaingia mpaka kwa mastore na wholesalers na watu wa kuuza nguo wote wamekuwa affected. Hakuna biashara tunaendesha saa hii siku ya leo, tunaendelea tu kutoa maji, na mkiangalia katika picha mtaona kila mtu wote hapa tuko na watu kama 20 kwa kusaidia kutoa maji. Kwa hivyo tunauliza watu wa county washughulike na hii mtaro iko hapa juu, hii imepita hapo hospitali kwa sababu imeblock.
Mvua ikinyesha, kuko na shida ya maduka. Saa yote maji inaingia kwa maduka, inaharibu vitu za wafanyakazi. Hata kwa nyumba za kulala kuko na mashida. Na hii mashida yote tumeshapeleka kwa county na hatupati usaidizi.
Nyumba ile ninalala maji ilijaa, watoto ndio wananiamsha. Sasa mattress ilikuja juu, ilibidi tuchote hiyo maji mpaka asubuhi. Haya, kazi ile ninafanyia, nikikuja nikakuta maji imejaa, maji tulichota mpaka asubuhi, watoto hawakulala. Shida moja ni hakuna maji ikiwa mingi, hakuna vile maji inapata nafasi ya kuenda. Ile nafasi inapata inapata tu nafasi ya kuingia kwa nyumba. Saa hii mali zetu zimeharibika. So tunamwambia Mr. Malombe, hii kitu kama hatashughulikiwa, sisi wenyewe tutaenda maandamano. Akatae akubali.